Na mtazamaji wa Cawabe Sport, karibu kwenye mbelenge mbelenge za kimichezo. Na leo niko na mchambuzi nguli wa masuala ya soka, tunaenda kuangazia juu ya German Machine, kocha mpya wa Young Africans. Na za ndani leo atatupa juu ya msaidizi wake, huku Young Africans wakiwa wamekanusha Molin hahusiki kuwa msaidizi wa timu ya Young Africans. Na hapa niko na mchambuzi wa masuala ya soka, ataenda kutudodosa dodosa humo. Shehe, kwema?
Kwema baba, upo ndugu yangu?
Ah, nipo sijui.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Fulu?
Fulu kabisa.
Changamka.
Tuanze kwenye hii German Machine anaenda kuisaidiaje Young Africans, manake wanaenda kwenye mchezo dhidi ya Al Hilal Omdurman, watoto wa Ibenge.
German Machine. Unajua kwanza watu wanapaswa kufahamu kwenye dunia ya sasa ya mpira wa miguu ni nchi tatu tu ambazo zimetengeneza makocha bora. Nchi ya kwanza ni Ujerumani, nchi ya pili ni Spain na nchi ya tatu ni Italy. Umeona hizi nchi tatu? Ukipata kocha anaendelea anatoka kwenye hizi nchi tatu, tegemea kufanya vizuri kwa kiasi kikubwa sana. Inatokea ni mpira wa miguu. Lakini ukiona kocha anatoka Ujerumani, anatoka Italy, anatoka Spain, achana na makocha ambao tu from nowhere wanatoka tu ili mradi tu wanakuja huku kutafuta maisha. Ukimsoma vizuri Sead Ramovic na ukiwa unafuatilia, kwa sababu mimi mara nyingi nimekuwa naiangalia PSL, nimekuwa naiangalia kwa ukaribu sana. Ukimfuatilia Sead Ramovic na ukaanza kufanya utafiti wako, ukisikia wa Afrika Kusini wanavyomzungumzia, utatamani uione kazi yake uwanjani. Lakini nenda kaiangalie TS Galaxy ya msimu uliopita, simula vizuri namna ambavyo ilikuwa inacheza mpira, utakuja kugundua kwamba Young Africans wamepata kocha mzuri na timing yao inawezekana ikawa sio nzuri sana, lakini nakuhakikishia kama atakuja akafanikiwa, basi Young Africans wanaweza tena wakaja wakasumbua tena. Kwanza ni kijana miaka 45. Pili ni kocha ambaye ana uwezo wa kupandisha kiwango cha mchezaji. Unajua kuna ni makocha wachache ambao wanaweza kumkuta nani, tumchukulie labda nani Aziz Ki ame drop form yake, alafu akaja yeye akafanya nini, akampandisha, au akakuta bwana mdogo yuko chini pasina kujua nyinyi kwamba bwana mdogo huyu ana kipaji, alafu akampandisha na akafanya vizuri. Ni makocha wachache sana. Ukimwona kocha wa namna hiyo, basi ujue ni kocha bora sana. Sasa hicho kakifanya akiwa TS Galaxy ya Afrika ya Kusini. Sio vizuri? Hilo la kwanza. Lakini la pili ni msimamo aliokuwa nao. Yaani katika makocha ambao wana misimamo, Sead Ramovic ni mojawapo kati ya makocha hao. Kwa maana kwamba kwanza hapendi kuingiliwa, hilo wanayanga wanapaswa walijue. Lakini pili, akiamini kwenye wachezaji fulani, hataki uongozi umuingilie, hasa kwenye kuchukua wachezaji na kuwauza. Sababu kubwa ya kuondoka TS Galaxy ilikuwa ni hiyo.
Kuingiliwa kwa majukumu yake.
Yeah, of course, yani kuingiliwa kwamba bwana mimi nishatengeneza hawa wachezaji kadhaa. Si bora vizuri. Tutakiwa msimu huu tufanye vizuri zaidi, tufanye vizuri zaidi ili tuje kuwa tishio. Si bora vizuri, afu wanakuja uongozi wanaomba bwana sisi ni klabu ya biashara, bado sisi ni fida, inabidi tuwauze wachezaji. Kwa mfano msimu uliopita wachezaji karibia 12 wa kikosi cha TS Galaxy wameondoka kwenye kikosi. Na ndio maana hata ukiangalia msimu huu hajaanza vizuri ligi. Watu wengi wanasema hajaanza vizuri nani? Ni kwa sababu wachezaji 12 wa kikosi cha kwanza cha TS Galaxy wameuzwa. Hata kama ni wewe ndio kocha, how unaweza ukasurvive kwenye sehemu kama hiyo, ukizingatia PSL ni moja kati ya ligi ngumu sana barani Afrika. Yaani ukitoa ligi ya Egypt, alafu katoa Botola Premier League ya nandi ya Morocco, njoo kwenye PSL, my brother, huwezi kutoboa kama una kikosi cha kawaida. Na ndio maana unaona timu kama Marumo Gallants, sijui ya Kaizer Chiefs, Orlando Pirates wanaweza wakashika nafasi ya 6, ya 7 au ya 8. Umeona? Wakatoka kule wakishiriki mashindano ya kimataifa. Break ya kwanza nusu finali ama finali. Yaani timu inashika nafasi ya 9, nafasi ya 8, nafasi ya 7. Na Marumo walishika mpaka walienda wakashuka mpaka daraja. Lakini break ya kwanza walikuja mpaka nusu finali. Lakini sisi vilabu vyetu ambavyo vina ubora mkubwa, ambavyo vimewekeza, ndio tunaviita vilabu bora hapa Tanzania, vinanunua wachezaji wengi wazuri, wanaiota nusu finali ya CAF Champions League.
Kuna klabu ni mwaka wa 5 wanaiota nusu finali ya CAF Champions League. Si mnaelewa vizuri? Na walishakutana na hivyo vilabu ambavyo ukienda kwenye ligi ya PSL vina struggle na timu kama Mamelodi Sundowns wamekuwa wakiwa outshine. Timu kama Orlando Pirates iliwatoa Simba. Timu kama Kaizer Chiefs iliwatoa Simba. Si mnaelewa vizuri? Lakini walishakuja hapa Marumo ukaona namna ambavyo walivyocheza na Young Africans ilikuwa sio rahisi. Si mnaelewa vizuri? Kwa hiyo kitendo cha kutoka kule, hata kama ametoka TS Galaxy ambayo kiuhalisia haina matokeo mazuri, ni kocha mzuri sana. Lakini acha hivyo pia kitendo cha Tanzania sasa hivi kwenda kwenye ligi ya Afrika Kusini tukamchukua kocha kutoka PSL, my brother, tupo mbali sana. Mimi nakwambia kweli, hasa kwenye vilabu vya Simba na Yanga
Kwa hiyo sasa hivi Young Africans wameonyesha ukubwa wao
kabisa. Na mtu hatari sana Young Africans ni Engineer Hersi. Ukikaa kwenye meza ya majadiliano na Engineer Hersi, ukichomoka wewe mwanaume. Si unaelewa vizuri? Yaani ukikaa na Engineer Hersi kwenye meza hivi ya majadiliano, tuna negotiate deals. Bwana mimi nahitaji, ukikaa naye na ukaweza kuchomoka wewe ni mwanaume. Sead Ramovic amehitajika Raja Casablanca baada ya kuondoka mtu fulani anaitwa Joseph Zeniba kwenye kikosi cha kwanza cha Raja Casablanca, na hawa kina Fadlu na benchi lao la ufundi kuondoka kuja Simba. Joseph Zeniba alikuwa anatakiwa na vilabu vingi sana kuanzia Afrika Kusini mpaka Falme za Kiarabu, lakini yeye akaopti zake kwenda wapi? Na ndi Saudi Arabia. Simula vizuri. Raja wakawa wanahangaika, president wa Raja Casablanca akawa anahangaika kutafuta ni kocha gani ambaye anaweza kaja akalipress nafasi. Simula vizuri. Lakini bado ilikuwa ni ngumu mpaka ikafikia hatua president wa Raja Casablanca akaingia kwenye kashfa ya uhujumu uchumi. Nimesahau jina lake bwana mdogo mmoja, wakamfungia. Ikabidi waende wakaanza kutafuta tena kocha mwingine, wakaenda wakamchukua, kuna kocha fulani kutoka Serbia na yeye hakudumu sana, amekaa kama mechi mbili wakamtimua. Sio vizuri. Kipindi hicho Sead Ramovic ana mgogoro na TS Galaxy kwa sababu kuna baadhi ya wachezaji alikuwa anataka wasifanye nini, wasiuzwe, wao wakawa wamewauza. Ikabidi TS Galaxy waende wamchukue nandi Bernard Parker. Bernard Parker mchezaji wa zamani wa Afrika Kusini na pia alipita Kaizer Chiefs. Bernard Parker alikuwa ni kama mchezaji kocha kwenye kikosi cha TS Galaxy. Ilibidi aanze kusimamia program za mazoezi mapema kabisa Bernard Parker kabla ya Sead Ramovic kukubaliana na uongozi kurudi tena kwenye kikosi. Alikuwa amegoma kabisa msimu huu. Raja Casablanca alikuwa anataka kutumia ile loophole ya kwenda kuongea naye na kuweza kufanya nini, kumchukua, lakini kwa bahati mbaya kwenye meza ya majadiliano nafikiri hawakufanikiwa kukubaliana.
Kwa namna moja au nyingine. Kwa German Machine ataweza kuwa ndio chaguo sahihi kwa Young Africans na kuifikisha malengo yake ambayo msimu huu anataka nusu fainali ya CAF Champions League.
Kufanikiwa ama kufeli ni sehemu ya mpira wa miguu. Tusiingie kwenye maamuzi ambayo Young Africans wameyafanya. Young Africans wamefanya maamuzi hapa katikati ambayo kiuhalisia hakuna hata mtu mmoja ambaye anafahamu mpira wa miguu anaweza akakubaliana nao. Kitendo cha kumfukuza Gamondi baada ya kupoteza mechi mbili na Young Africans wanakabiliana na mchezo mgumu dhidi ya Al Hilal, kwa hiyo inahitaji yani convincing power kubwa kuliko kumshawishi mtu akuelewe kwa nini umemfukuza Gamondi. Inawezekana kabisa kulikuwa kuna sababu za msingi za nje ya uwanja wakamtimua Gamondi. Ni nani replacement yake sahihi? Ndio wakaenda kwa Sead Ramovic. Mimi huwa kawaida yangu sipendi kuwa kama mtabiri tambitambi au Sheikh Yahya Hussein marehemu. Nataka nione kazi yake uwanjani. Unajua anakutana na mazingira tofauti. Na kuibia siri. Ligi ya Tanzania sio kocha tu. Sisi tunaelewana vizuri. Yaani Simona Sead Ramovic amekuja hapa. Watu wengi wana pressure. Hasa kafanya kazi. Inawezekana labda mechi ya Al Hilal ikampalia. Lakini watu wanamchukulia kama mechi ya kawaida. Lakini njoo kwenye mechi za ligi ambazo zina pressure kubwa sana. Inawezekana hata kidogo yeye asipate huo ugumu kutokana na historia na tabia ya ligi yetu. Tabia ya ligi yetu, timu nyingi hizi zenye level ya kati hizi, uwezo wake ni wa kawaida. Kocha anaweza akaja akawa anajitafuta kwa sababu ana kikosi kizuri, akapata matokeo mazuri. Lakini kuna sababu nyingi nje ya uwanja ambazo zinaweza zikamrahisishia yeye kazi yake kuifanya Sead Ramovic mpaka pale ambapo atakapopata timu yake.
Kuna kalenda ya FIFA hii na Young Africans timing yao imekuwa nzuri kumtangaza ili apate muda wa kukaa chini kuangalia zile videos, kujua ni aina gani ya wachezaji ambao wanatumika Young Africans mara kwa mara, mapungufu, aanze kusoma tabia ya mchezaji mmoja mmoja, kwa sababu kocha akija for the first time hawezi kuanza tu kuingiza mbinu pa game plan ni hii, hapana. Kitu cha kwanza ambacho anapaswa kukifanya kocha ni kwanza kusoma tabia ya mchezaji mmoja mmoja, kujua bwana huyu Jerry ni mvivu mazoezini, huyu Jerry nikimpanga namba hii anaweza akaperform, huyu Jerry ni hivyo. Yaani lazima kocha aanze kwanza kusoma tabia, ndio baadaye aanze kuinject sasa mbinu taratibu taratibu. Kwa hiyo haiwezi kuwa rahisi kama watu wanavyofikiria. Sijui umeelewa vizuri? Haiwezi kuwa rahisi. Kwa kwangu mimi naamini Young Africans kwa target ambayo wame target hivi sasa, kwa huu muda ambao wamepata hii nandi FIFA break, kocha anaweza akafanya akaassess vizuri kikosi chake, akajua baadhi ya vitu, hata kama hakutokuwa na mabadiliko makubwa sana. Na kuhakikishia kwenye mechi ya Al Hilal, Al Hilal hawezi kutoka hapa kirahisi. Itakuwa ni mechi ngumu sana, na ukizingatia ni tactician ni mzuri sana, na nishakwambia huko nyuma makocha watatu Wajerumani, wa Italiano pamoja na wa Spain ni makocha wazuri sana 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 sana. Kwa mimi naamini tactical ni moja kati ya makocha ambao tunaweza tukafaidi sana uwezo wake mkubwa wa kiufundi.
Pengine dirisha dogo linakuja, dirisha la usajili ambapo vilabu vinaenda sokoni tena kuongeza nguvu kwenye msimu. Wekundu wa Msimbazi Simba wamekuwa na mwendelezo mzuri mpaka sasa hivi wanaongoza ligi. Kuna wachezaji ambao unaona deserve kucheza Simba pale, inabidi waachwe kwenye dirisha hili dogo ili waachie nafasi wachezaji wengine waje waongoze nguvu zaidi.
Eneo la goalkeeping, magolikipa watano, wawili wa kigeni, huu ni ufujaji wa fedha. Simuelewa vizuri eh? Wale makipa wawili wote wanalipiwa vibali, wanalipwa mshahara mkubwa. Kwa mfano kama Ayoub Lakred ni moja kati ya wachezaji wachache Tanzania wanaolipwa fedha nyingi sana. Simuelewa vizuri eh? Yaani Simba wana wachezaji kama wanne hivi Tanzania ndio wanalipwa mshahara mkubwa kuliko mchezaji yoyote.
Kwa hiyo Simba wanaingia kwenye eneo orodha kulipa wachezaji vizuri.
Vibaya mno Simba. Simba kwenye kulipa vizuri, Simba wanalipa vizuri vibaya mno. Yaani Simba katika klabu ambayo wanajitahidi, hawataki kashfa kashfa sijui za madeni sijui nini, ni Simba. Na wanalipa vizuri na kwa wakati. Na ndio maana hujawahi kusikia malalamiko kutoka sehemu tofauti tofauti kuhusiana na Simba Sports Club. Kwa hiyo ukiniuliza mimi eneo ambalo Simba Sports Club wanapaswa kufanya mabadiliko na kudrop baadhi ya wachezaji ni eneo la goalkeeping, hasa kwa Ayoub Lakred. Tushamuona Musa Kamara, na kwa bahati nzuri Musa Kamara ni national team material, kwa maana kwamba ni golikipa namba 1 wa timu ya taifa ya Guinea, na tuliona kwenye mechi muhimu ambayo Guinea wanahitaji matokeo mazuri dhidi ya DR Congo, Musa Kamara kaanza golini. Si umeona vizuri? Kwa hiyo hakupi sababu za kumwacha huyu mtu. Mtu ambaye anakupa sababu za kumwacha moja kwa moja ni Ayoub Lakred ambaye tangu msimu umeanza hatujamuona akicheza. Si umeona vizuri? Licha ya kwamba quality yake ni kubwa, hatujakataa, lakini bado hakupi sababu za kuendelea kubaki, na hiyo ni kwa sababu kuna golikipa mwingine kutoka nje ambaye ana uwezo mkubwa. Lakini golikipa namba 2 wa Simba ni Aishi Salum Manula ambaye tuliona kwenye mechi ya kufuzu fainali za mataifa ya Afrika kwenye kikosi cha Tanzania, yeye ndo kaanza kama golikipa namba 1. Sasa unakuwaje na magolikipa wote watatu wenye uwezo wa kufanana? Sasa hapo ndio itakuja mambo ya kuanza kufukuleteana majungu sasa. Mwisho wa siku kuna baadhi ya watu wanaweza kupigana misumari, lakini ukiacha hivyo, Ali Salim, tuongee ukweli. Katika kipindi ambacho amekuwa akiaminiwa kwenye timu hizi kubwa kuanzia Simba wenyewe mpaka kwenye timu ya taifa, Ali Salim anaonekana kuperform kwenye level kubwa. Why umpi nafasi huyu mtu? Na kama kuna eneo ambalo mimi nilikuwa sihitaji vilabu vya Tanzania vifanye usajili kwa magolikipa kutoka nje, ni eneo la goalkeeping. Trust me my brother, Misri ukienda wameweka nandi sheria yani vilabu vyote pale nandi Misri havitakiwi kusajili golikipa kutoka nje zaidi ya kuwatengeneza magolikipa kutoka pale pale. Sio vizuri. Na unaona klabu kama Al Ahly unakuta golikipa ni Mohamed El Shanawi, golikipa namba 2 ni Mustafa Soba ambaye kiuhalisia ukiangalia uwezo wake hautofautiani pakubwa na Mohamed El Shanawi, na hao wote wako kwenye timu ya taifa ya Misri.
Lakini ukiacha hivyo pia kuna mtu kama Mohamed Gabas ambaye pia na yeye uwezo wake pia au tofautiana na yeye pia na ubora mkubwa. Sio vizuri. Kwa hiyo kuna eneo ambalo kama tukiamua kuwekeza kwenye eneo la goalkeeping, hatuhitaji hawa magolikipa kutoka nje kwa sababu kwanza wanalipwa fedha nyingi. Kwa mfano kama Ayubu analipwa fedha nyingi sana kwenye klabu ya soka ya Simba. Kwa nini huyu mtu umchukue? Piga chini, mtengenezee Aishi Manula maslahi mazuri, mpe nafasi kama atakubali. Sio vizuri kubaki kama second goalkeeper kwenye klabu ya Simba. Waache washindane. Ali Salim yupo, atakuwa goalkeeper namba 3. Baada ya hapo hao wengine wa drop. Sio vibaya mno.
Hao wawili wote waondoke.
Yaani kuanzia Hussein Abel, sijui kwa nini mdogo wangu naye aliamua kwenda pale. Kwa sababu ameshindwa kabisa kuwashawishi. Sijui yule Feruzi Chelu Nandi Ayubu Lakred, piga chini. Ukija kwenye eneo la backline, Simba wanahitaji beki mwingine kwa ajili ya kwenda kutoa competition kwa Che Malone Fondoh.
Kocha Malone Fondoh hajapata competition yoyote.
Bado kabisa sioni, kwa sababu mtu ambaye anatakiwa ampe hiyo competition ni Hussein Kazi. Sasa kama kuna baadhi ya mechi hata za kawaida tu bado mwalimu hamuamini Hussein Kazi, na amekuwa akimaliza Che Malone mwanzo mwisho. So mbona kuna muda hapa unaona akiumia Nandi akiumia Nandi Abdulrazak Hamza anapewa nafasi Chamou Karaboue. Sio vizuri. Lakini kuna baadhi ya mechi anahitaji kupumzika mtu kama Che Malone, nani anakwenda kumreplace? Kuna muda unaona mwalimu anajaribu kuopt kwenda na Chamou Karaboue na Abdulrazak Hamza. Ina maana Hussein Kazi ameshindwa kufanya nini? Kumshawishi mwalimu kuingia kwenye kikosi cha kwanza. Kwa hiyo huyu naye pia jaribu kumdrop, labda kwa sababu ni mzao. Tafuta mzao ambaye kwa uhalisia akienda kwenye kikosi. Kwa mfano Abdulrazak Hamza wakati anasajiliwa huyu Nandi Jeli, huyu Jeli Mindi, kwa nilimwambia, nilimpa mie hii exclusive, nikamwambia moja kati ya mabeki ambao wanasajiliwa Simba na watu hawatakuja kuamini ni Abdulrazak Hamza. Sio vizuri. Wote walikuwa wanachukulia usajili wa kawaida. Tena usajili ulikuwa ni wa mwisho mwisho kabisa. Huyu alikuja, kuna mmoja kati ya Chobo alikuwepo huko. Alikuja mimi kunioji. Nikamwambia huu ni usajili ambao Simba hawatakaa waamini. Na kweli Abdulrazak Hamza yule pale anazima mbele ya Chamou Karaboue. Simuona vizuri. Kwa Simba anatakiwa aingie sokoni tena kutafuta tena beki mwingine ambaye ana uwezo wa kumchallenge tena Nandi Che Malone. Simuona vizuri. Wakimaliza hapo wanakuja kwenye eneo la nini? La kiungo cha ushambuliaji. Moja kati ya eneo kubwa ambalo linawasumbua Simba sikufichi ni eneo la ushambuliaji, la kiungo cha ushambuliaji. Bado hawana creator. Kwenye eneo la kiungo kunatakiwa kuwe na progressor, kunatakiwa kuwe na ball carrier, alafu kuwe kuna creator. Simba bado hawana creator. Wana progressor ambaye ukimwangalia kwa kiasi kikubwa sana ana uwezo mkubwa sana, ambaye ni Debora Fernandes Mavambo. Ni progressor mzuri sana. Shida yake ni moja tu, final pasi yake imekuwa sio nzuri. Kwa maana end product yake akipiga pasi nyingi sana ndefu zimekuwa zikipokonywa na wapinzani.